Simba, mbona mmepooza au mmeishiwa pawa? Simba ubaya, wana Simba, asanteni sana Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu wa Simba wilaya Mbagala, mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kurasini Mji Mpya, viongozi wote wa tawi hili, wanachama na mashabiki wa tawi hili, viongozi wote wa matawi ambao mmefika hapa na mashabiki wote wa Simba ambao tumefika hapa, assalamu alaikum. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa kufanikisha uzinduzi wa tawi hili kwa kushirikiana na viongozi wa Simba wilaya Mbagala pamoja na viongozi wa Simba kutoka makao makuu, na kama ambavyo amesema kaimu mkurugenzi wa matawi na wanachama ya kwamba rasmi sasa Wekundu wa Kurasini Mji Mpya ni tawi rasmi la Simba Sports Club, na kwa lugha nyepesi ni familia mpya ndani ya Simba Sports Club. Sisi tunayo furaha kubwa kuona tumeongeza mtoto katika familia yetu ya Simba, na nichukue nafasi hii kuwakaribisha rasmi kwenye familia yetu ya Simba. Bahati mbaya tu ni kwamba mmezaliwa kipindi cha shida, kwa hiyo msije mkafikiri maisha ndiyo hayo hayo. Utafika muda wetu wa kufurahi na nyinyi mtafurahi. Yale matawi makongwe yanajua kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupata, kuna kukosa. Kwa nyinyi, kwa kuwa mmezaliwa kipindi hiki cha njaa, kipindi cha shida, msije mkafikiri haya ndiyo maisha ya kudumu ya Simba Sports Club. Hiko ni kipindi cha mpito cha Simba Sports, tunapita tunakwenda kwenye nchi iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo msikate tamaa na wala msikatishwe tamaa.
Wanasema kitu kimoja hakuna kutengana. Wanasema kitu kimoja hakuna kutengana. Kurasini wapo wote familia, nasema wapo. Kurasini wapo leo wote familia, leo wapo wote familia.
T-shirt unapata kwa bei rahisi, 12 yako ya Kitanzania unapata t-shirt kama hii, bei rahisi kabisa, sawa na bure. Wana Simba, uongo uongo?
Ndugu zangu Wanakurasini na Wanasimba wote kwa ujumla, pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanya shughuli ya uzinduzi wa tawi ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu imekamilika salama, na sasa tumezindua na tawi letu rasmi linaanza kufanya kazi ya Simba. Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuchangia kwa mali, kwa kutuchangia kwa mawazo, kwa nguvu zako kufanikisha uanzishwaji na uzinduzi wa tawi hili. Pamoja na kwamba wewe sio mwenzetu, lakini umetusaidia kuzindua tawi hilo, kwa hilo tunakushukuru sana. Ndugu zangu Wekundu wa Kurasini, kuzindua tawi ni jambo moja, ama kuanzisha tawi ni jambo moja, na tena ni jambo jepesi kweli kweli. Jambo gumu linalofuata sasa ni kulilea, kulitunza, kuliendeleza, kulidumisha na kulisimamisha tawi lenu kuwa lina ustawi bora.
Hapo ndipo kwenye kipengele kigumu. Matawi mengi yanaangamia, matawi mengi yanakufa, matawi mengi yanafifia kwa sababu ya migogoro ya wanatawi wenyewe kwa wenyewe. Nichukue nafasi hii kuwaasa, kuwasisitiza, epukeni migogoro, epukeni kugombana wenyewe kwa wenyewe. Sisi ni Simba na asili yetu ni nguvu moja. Mkipishana maono, mkipishana mitazamo, ziko sehemu za kwenda kumaliza tofauti zenu. Iko ngazi ya wilaya, nendeni ngazi ya wilaya mkasuluhishe migogoro yenu. Iko ngazi ya taifa, nendeni ngazi ya taifa mkasuluhishe migogoro wenu. Kukimbilia kwenye vyombo vya habari haijawahi kuwa suluhu na haijawahi kusimamisha tawi lolote. Zaidi na zaidi mnaongeza mpasuko, na mnapokuwa na migogoro ndipo wabaya wanapoibuka hapo hapo na kupenyeza ajenda zao, na hatimaye tawi linasambaratika. Epukeni kabisa maisha ya kukimbilia kwenye mitandao, maisha ya kusemana kwenye vyombo vya habari. Simba tunavyo vyombo vyetu vya kutatua mambo yetu, tufuate vyombo hivyo, vimeelekezwa kwenye katiba yetu ya Simba Sports Club. Na madhali ninyi mmeshakuwa familia rasmi ya Simba, maana yake mnatakiwa kuisoma, kuifahamu na kuifuata katiba ya Simba Sports Club.
Jamani maneno,
Maneno mabaya,
jamani maneno,
maneno mabaya, maneno mabaya,
maneno, jamani maneno,
maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya.
maneno, jamani maneno, maneno,
Umepata t-shirt yako pale, umeletewa, sio utoke na nauli kwenda kupata t-shirt ya mnyama kama hii. Unakwenda na shilingi 12,000 ya Kitanzania, unachukua t-shirt yako sawa na bure.
Ndugu zanguni, wekundu wa Kurasini Mji Mpya, baada ya kufanikiwa kuwa wanachama rasmi na familia rasmi ya Simba Sports Club, mnao wajibu ambao mnapaswa kutekeleza kwa maslahi ya Simba. Na niweke wazi, ninyi ndio ambao mnapaswa kuisaidia Simba na sio Simba kuwasaidia ninyi. Ninyi ndio mnatakiwa mtoe michango yenu ya kuiendesha na kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo liweke wazi, usikae hapa tawini kusubiri Simba iwasaidie ninyi jambo fulani ama Simba ifanye jambo fulani kwa ajili ya ninyi. Ninyi ndiyo wenye wajibu, nyie ndiyo wenye majukumu ya kuisaidia Simba Sports Club. Ndiyo maana halisi ya sisi kuwa timu ya wanachama, na ninyi ndiyo wanachama wenyewe ambao mnapaswa kuisaidia Simba. Yako mambo mengi ya kuisaidia Simba, lakini moja wapo ni ninyi kulazimika na kuwajibika kuhudhuria kila tukio la Simba Sports Club, haswa haswa matukio ya mechi. Kila mnyama anapocheza mechi katika uwanja wowote, wekundu wa Kurasini Mji Mpya, kuanzia sasa mnalazimika na kuwajibika bila kuwa na udhuru wa aina yeyote kuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yenu.
Pata vinywaji Vya baridi viko pale kwa bei nafuu kabisa. Unapata juisi kwa shilingi 500, unapata kinywaji baridi kwa shilingi 500. Juisi maji, mambo ya ubaya.
Ndugu zanguni, tawi tumeshalizindua, sasa tawi linaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kilichobaki mbele yetu ni kufuata ile misingi ya kuendesha tawi letu, na uzuri ni kwamba tunao viongozi wetu wa wilaya ambao watakuwa wanatupa mwongozo nini tunapaswa kufanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Simba, tunayo mambo mawili ambayo yako mbele yetu ndani ya wiki hii na tunapaswa kuyafanya mambo hayo kwa ukamilifu wa 100%.